Wow, it's another beautiful day. E bana, kuna mtu ameweza kuandika ujumbe ambapo pembeni hapo nauona. Anasemaje? Anasema kwamba hivi mnajua kwamba Diamond tangu asubuhi hajaoga anashinda na nguo zake zile zile za njano kupokea wageni. Mtu ameandika tu hivi, mnajua Diamond kwamba hajabadilisha nguo siku moja imepita, nguo yake ni ile ile ya njano, yuko busy anapokea wageni pale hospitali. Okay. Ni miongoni kama ni utani hivi, just funny kutoka kwa shabiki na ni kawaida, na tumeona kwamba Diamond aliweza kubadilisha nguo siku inayofuata aliweza kuvaa white. Si unajua, na wakae wajue kwamba hii ni ile hamu. Unajua kuna muda unapokea kitu uchoki kusimama, uchoki kufanya jambo ambalo unasimamia hicho kitu ambacho kinakupa furaha. Tujue sasa hivi kwamba Diamond yupo na kilele cha furaha jamani. Mimi sijawahi kuona mtoto yote Diamond ambaye amepata alafu yani I don't know, sikumbuki mara mwisho ni lini. Yani naona Diamond yuko na furaha kwa sasa hivi. Yani ule mtoto Diamond anavyomshika, anavyomtizama, just imagine, unasema wow. Utazani ndio uzao wake wa kwanza. Kumbe hapana, alishakuwa na kina Tiffah, na kina Junior, Naseeb Junior, umeona bwana. Lakini just imagine kwa huyu mtoto wa Zuchu. Diamond anacheza na pati moja hadi nyingine, anamfanyisha Zuchu mazoezi pale koridoni baada ya kujifungua. Diamond anapokea watu na nguo moja hiyo hiyo kama shabiki anavyosema hapo. Yaani ni kufurahia kitu ambacho amekipata. Sijui unanipata. Yaani Diamond ana furaha, wow, just to say wow. Umeona, it is mine, ni ya kwangu hii. Umeona? So shabiki huenda alikuwa sahihi kwamba Diamond ni kweli hajabadilisha nguo, hajaoga, ila yote kwa sababu yuko na happy. Ukisikiza ngoma yake I'm so happy, I'm so happy today, ndo maana yake ndo hii hapa kwamba mchizi sasa hivi Diamond ana happy ya kutosha, ndo maana yani yeye mwenyewe kuona kwamba amechoka kusimama, labda amejishtukia, he, sijabadilisha nguo. Umeona? Hivyo vitu unaweza ukaviona kwa kitu ambacho ulikuwa unakisubiri, umeona, for long time, the end of the time, it is about time, wait, it is over. Umeona bwana, amejikuta amepata kile kitu ambacho anakitaka baada ya kusubiria kwa muda mrefu. So shabiki, ni kweli Diamond hajabadilisha nguo, sisi wenyewe tumeona mzee wangu amekuja kubadilisha nguo juzi tu, sijui jana ile amevaa nguo nyeupe ile. Umeona? Ni miongoni mwa kitu ambacho ni sahihi. Umeona? Huyu mtu yupo sahihi. Naseeb hajabadilisha nguo, ana hamu, anabeba kile kitoto afu anakiangalia hivi. Oh my goodness. Bana, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV la kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Mimi naitwa nani? Naitwa Deep Swat Team Safi. Until next time, bye bye.